Uhali gani mpenzi msikilizaji? Leo ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Bila kusahau mtunzi wa simulizi hii ni Sultani Uwezo. Kwa maoni na ushauri unaweza kumpata kupitia WhatsApp namba 0764857776. Simulizi hii inaitwa kwako kwa njia ya sauti nami Leylat Mboya. Kwa maoni na ushauri unaweza kunipata kupitia nambari za simu 0688050331. Sehemu ya pili tulishia pale ambapo Malatwe alifanikiwa kumtoroka mwalimu wake kule ambapo alienda kumnunulia nguo, yani tunasema gurioni. Je, unajua nini kiliendelea? Basi usisite kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika YouTube channel ya Simulizi Arena. Kwani sisi ni ninyi, ninyi ni sisi. Asante. Baada ya kumtoroka mwalimu wake mkuu, Malatwe alikwenda nyumbani kwao ambako alimkuta mdogo wake akiwa ametimua moshi kama vile anataka kurina asali. Kumbe alikuwa anachochea maharage. Malatwe alikwenda na kumtoa, kisha alipiga magoti na kuupuliza ule moto ambao ulijibu kwa kuwaka tu, na alifunua sufuria ya juu ili kuona kama maharage yameiva, lakini alitikisa kichwa kuashiria kuwa bado hayajaiva. Alirudisha ile sufuria juu, kisha aliinuka na kumshika mkono mdogo wake na kuingia ndani ya kibanda chao ambacho kimeezekwa kwa mabati makuukuu kiasi cha kuweza kuliona jua kwa baadhi ya maeneo mule ndani. Malatwe na Kaisi ni watoto wa Bi Salome ambaye katika hali ya kushangaza wengi aliondoka na kuitelekeza familia hii na kuelekea kusikojulikana, huku akiwaacha watoto wakitangatanga. Pia mpaka wakati huu hawajawahi kumwona baba yao mzee Kalokola ambaye hajulikani alipo, na mama yao hajawahi kuwaeleza chochote kile juu ya baba yao, japo Malatwe alikuwa akimbana sana kutaka kujua alipo baba yao. Kwa sasa Malatwe ndiye baba mwenye nyumba. Alichukua jukumu la kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Mdogo wangu, kwa hali ilivyo itabidi uache shule ili kukusaidia kuendelea kukuta maboksi na vyuma ambavyo itatusaidia kupata chochote. Na mimi hapo nitafanikiwa kufanya mtihani mwezi ujao, tutaungana kwenye vyumba chakavu, au unaonaje? Malatwe alimwambia mdogo wake Kaisi. Mimi mwenyewe nilitaka kukueleza hilo lakini niliogopa, maana kaka muda mwingine si uwaga unakuaje. Na kilima kidogo mdogo wangu ni ile siku nilowafumania mwalimu mkuu wetu msaidizi Bi Anet Nyongo na mwalimu Jamali Katai ofisini kwa mwalimu mkuu akifanya mambo ya kikubwa. Imekuwa tatizo kwao, kwani kila kukicha wananisakama tu, na mbaya zaidi wamekuwa wakinisingizia kwa mengi sana, na laiti kama ningekuwa madarasa ya nyuma ningeacha shule, ila ndio hivyo tu, nitafanyaje? Ngoja nifanye mtihani wa taifa kisha mengine. Malatwe alimwambia mdogo wake Kaisi huku akitokwa na machozi. Kaka, usihuzunike, inawezekana Mungu ndio kapanga kutupa mitihani hii na na uhakika atatuvusha salama. Kaisi alimwambia kaka yake, kisha akatoka nje kuangalia maji kwenye maharage. Ehe, hebu niambie, kuna chochote umekipata ulikoshinda leo? Malatwe alimuuliza mdogo wake akiwa nyuma yake. Yaani kaka, kuna muda nakuwa na hasira ila basi tu. Unafikiri ningefanikiwa leo ungekuta maharage? Hey, Mama Saidi hafai hata kidogo. Nimchotea maji dumu sita lakini kagoma kunilipa haki yangu. Badala yake kanimwagia maji mwili mzima na kunifukuza. Hivi ni haki kweli kaka? Alianza kulia hapo hapo. Malatwe alimtizama mdogo wake kwa muda huku naye macho yakianza kuwa na machozi. Alimkumbatia kwa nguvu. Mdogo wangu, majuto na manyanyaso ni tunu yetu kila kukicha. Wanafanya hivyo kwa kuwa hatuna mtu wa kumweleza haya.
Si serikali wala nani. Wote wanatuona sisi kama waovu tu na wakorofi. Kwa kupitia kovu hilo, kila mtu amekuwa akitunyanyasa tu atakavyo. Lakini na uhakika kuna nyakati zinakuja, kila aliyetufanyia ubaya ataathirika kweupe. Mdogo wangu, nyamaza kulia, futa machozi. Kwa kuendelea kufanya hivi ni kukufuru tu Mwenyezi Mungu ambaye muda wote amekuwa mfariji wetu pamoja na wote kututenga. Malatwe alimnyanyua mdogo wake na kumuingiza ndani kisha akatoka mbio. Safari yake ilitia nanga hadi mgawani kwa Mama Saidi ambaye alimkuta akichambua mchicha. Hivyo mama, unajidaia nini mpaka umdhulumu mdogo wangu ujira wake? Sina kuuliza wewe, unamtolea nani wewe macho yako? Malatwe aliongea huku mkono mwingine ukiwa umeudaka ungo wenye mboga na kuvuta, kisha akamwaga chini mboga zote. Kitendo kile kilimkwaza Mama Saidi kiasi cha kuinuka na kumzaba kibao kilichompeleka mpaka chini. Hivyo ni nani mpaka unifanyie vurugu mgawani kwangu? Alimuuliza akiwa anamnyanyua miguu ya Malatwe ikiwa inaning'inia juu juu. Na kuuliza we mbweha, mbona unijibu? Jibu haraka kabla sijageuza geuza kitoweo hapa. Malatwe hakuongea chochote zaidi ya kuanza kulia. Fanya ufanyaje mpaka utosheke? Kwa mdogo wangu hujaridhika, unahamia kwangu. Ufurahishe moyo wako basi kwa kusurubu watoto maskini kama sisi. Wakati haya yote yakiendelea, alitokea mwalimu Consolata Gatton aliyekuwa na mama mmoja hivyo wa makamo. Kwa pamoja walimzuia Mama Saidi. Mama Saidi, ndio nini kumshambulia kijana wa watu? Mama huyo aliongea huku akimvuta Mama Saidi. Muulizeni mwenyewe kafanya nini? Mama Saidi alijibu kwa nyodo. Na kama kakukosea, sikuna taratibu za kufuata pasipo kujichukulia sheria mkononi. Mwalimu Consolata alimuuliza. Unauliza kama nani? Peleka huo walimu wako wa vyeti vya kuungaunga huko kwa wajinga wenzako, na sio mimi na wewe. Bahati yako. Tena shukuru wajinga wenzako wasio na kazi za kufanya majumbani mwao, na bado sijamaliza na wewe. Aliongea haya kisha kakokota ungo wake na kuingia bandani. He, huyu mwanamke yukoje? Aliongea mama huyu aliyekuwa kaongozana na mwalimu. Nahisi kachanganyikiwa tu. Unajua nini mama? Kuna watu wengi mtaani wamevurugwa na maisha na kutafuta sehemu tu ya kupunguzia mivurugano yao pasipo kujali ni nani na madhara yake yanakuwaje. Lakini Masaidi hayuko hivyo, yeye siku zote ni mgomvi tu. Huyu naye kaelekea wapi tena? Mwalimu aliuliza baada ya kutomuona Malatwe alipokuwa kasimama. Achana naye mwalimu, kikubwa tumemuokoa kutoka kwenye mikono ya mwanaharamu huyu. Hakukuwa na la nyongeza zaidi ya kukubaliana na mama huyo, kisha wakaondoka. Ndani ya dakika kadhaa Malatwe alikuwa nyumbani kwao akiwa kachafuka kutokana na kichapo alichokutana nacho kwa Mama Saidi. Kaka, kulikoni? Mbona umechafuka hivyo? Vipi, mbona unalia? Nani kakukwaza? Yalikuwa ni maswali kutoka kwa Kaisi ambaye alishtushwa na hali ya kaka yake aliyokuja nayo. Kaka, mbona hunijibu? Umepata na nini huko ulikokuwa? Kaisi alizidi kumuuliza kaka yake ambaye ni kama vile alikuwa hamsikii. Akaona isiwe shida, akachukua unga na kutoka nao nje kuandaa ugali. Baada ya hasira kupungua, Malatwe alitoka nje na kumkuta mdogo wake akipambana na mwiko. Licha ya umri wake mdogo wa miaka 10, lakini alikuwa kakomaa kutokana na maisha wanayoishi. Hivyo alikuwa na uwezo wa kupika chakula chochote kilichokuwa kikipikwa pale kwao. Alimsogelea na kumpokea mwiko na kuanza kupika. Kaisi alimtizama kisha aliinuka na kuingia ndani ambako hakukaa sana, alirudi na sahani pamoja na bakuli ya mboga. Hasira zimepungua? Kaisi alimuuliza tena. Mdogo wangu, hebu tulia kwanza tuandae chakula tule, kisha nitakueleza kila kitu. Kuna ubaya gani ukinieleza muda huu? Au unahisi utaunguza ugali? Kaisi alimuuliza kaka yake na kucheka. Je, nini kitatokea katika kitimtimu hiki? Tukutane katika sehemu inayofuata.
Bila kusahau ni utunzi mahiri wa kwake Sultan Uwezo. Simulizi hii unaipata pekee katika Simulizi Arena. Kwa maoni na ushauri waweza kutupata kupitia mawasiliano ya simu namba 0716616279. Karibu na asante.